Hi guys, hapa ni Msongareli kwa Hustler wa Kanairo. Enyewe hii ni Kenya na tuko hapa tujuane na huyu dada yetu atuelezee kitu ile amepitia, ndo wako hapa leo awaelezee, mumsaidie, mwandike comments hapo za maana. Mama, unaitwa nani?
Mi naitwa Gladys Nyambura. Yeah.
Wewe ni mkaji wa Nairobi huku?
Yeah, mi ni mkaaji wa Dandora.
Oh.
Yeah.
Na leo mam, nini imefanya ukafika leo kutuona, at least ushare na sisi story yako?
Nimefika kuwaona kwa sababu ya ile situation nimepitia. Nimepitia situation nyingine kali sana kwa sababu nilikuwa na mwanaume nilikuwa nimeamini sana, boyfriend as boyfriend, ni boyfriend yangu. Sasa kuna mambo amenitenda, yani nilikuwa nimemwamini mahali penye tumetoana na yeye, tulikuwa tunaishi na yeye Kabati mbele. Kuishi na yeye Kabati, mi nikakuja Nairobi, nini Dandora, nikamwacha Kabati. Akarudi akakuja akanipata Kabati huku Dandora. Kunipata huku Dandora, akaniambia venye alikuwa na hoteli huko Kabati, akaniambia venye amechomekewa na mpaka yeye alikuwa amechomeka mkono. Kwa huruma juu ni boyfriend wangu, nikamkubali akae tu kwa nyumba. Kukaa kwa nyumba, it was Wednesday. Wednesday nilikuwa nimetumiwa loan, lakini hata sikuwa nimemwambia loan nimetumiwa. Simu yake ndio nilikuwa nime withdraw nayo. Nilikuwa nimeitisha loan kwa sababu kuna biashara nafanya, biashara ya kuuza nguo. Nilikuwa nataka at least juu mimi ni hawker, ni wa kuzunguka, nitafute place yenye naweza weka job. Sasa usiku kitu saa 1 hivi, sijui ama ni simu waliangalia akaona pesa nime withdraw. Akakuja akapika vizuri, alinunua kuku akakuja nayo saa 1. Kununua kuku, sisi tukakula, akatudanganya ya kwamba ati anaenda kuwash ball. Akaenda dakika kidogo akarudi. Kurudi pia hata hakushughulika na kukula. Mimi nikasema wacha niende nilale. Na nikalala mpaka na mtoto mwenyewe. Kulala nikajisikia kitu saa 9. Saa 9 ya usiku kuamka hivi napata mlango iko wazi na yeye ameniibia kila kitu. Ameniibia pesa, ametoka mpaka na nguo zake na ameenda na hiyo 30K yote, hata hakuniachia hata ndururu. Mi nikashindwa nianze aje. Nikatoka niende police case. Kutoka nikaenda pia huko nadaiwa pesa ndio nisaidike. Sasa mi najiuliza aje, nitatoa wapi pesa na ni pesa niliibiwa.
Mna huu kijana mmemeet na yaani mmekaa naye mmejuana naye for how long?
Tulikuwa tumejuana na yeye for one year. Sasa hii venye tumekalishana na yeye sasa kurudiana tena tumekaa na yeye for 2 weeks venye amerudi.
Sasa mmekukaa naye Nairobi sasa.
Kukaa na yeye Nairobi tumerudi, tumekaa 2 weeks hapa.
Na hukuona dalili yote ama mlikosana ama nini?
Sikuona dalili yote juu mwenyewe hata ukimwangalia huwezi fikiria anaweza fanya kitu kama hiyo.
Ni mtu umetrust sana.
Ya ni mtu nimetrust.
Na sasa mam, si kwa ubaya. Na ukishampigia hata simu nini?
Ya nampigia simu lakini inalia na achukui.
Lakini hajazima simu.
Hajazima simu.
Na unajua kwao ama?
Mali ile place alikuwa anakaa ndio ilikuwa kwao. Yaani alikuwa anasema ni kwao lakini mamake anaishi Nyahururu. Yeye alikuwa anaishi sasa Kabati.
Na umeelezea umeenda umesema umereport mpaka uko na OB number.
Yeah. Yeah, niko na OB number.
Na kwani huko ndo wamekuitisha pesa?
Yeah, wameniitisha pesa wakaniambia nitoe pesa ya kumtrack na niweze nitoe pesa ingine ya kuenda kumchukua.
Sasa kumtrack ni how much?
Kumtrack nimeambiwa ni 2,000.
Na kumchukua?
Kumchukua nikaambiwa nitoe pesa ya gari na zote 5,000, zote zikakuja 7,000.
Na hiyo loan ulichukua mama, ulichukua yani uli request unafaa ulipe for how long sasa?
Nafaa nilipe kila week, nafaa nilipe every Tuesday, nafaa nilipe 1350.
Sasa umeamua aje na hii juu enyewe umechukua loan, si ni kweli?
Yeah.
Ulikuwa unataka kufanyia biashara.
Yeah.
Naelewa venye unafikiri, una feel. Sasa huyu mwanamume yenyewe ni mtu ulikuwa unapenda, mtu una trust.
Yeah, kabisa.
Enyewe wanaume mko na vituko.
Mimi sikuamini hata kidogo. Juu ni mtu nimetrust, ni mtu nimependa.
Okay.
Sikudhani anaweza nifanya hivyo.
He. Na mtoto yani hiyo chakula venye alipika ndo ukalala sana ama
Nikalala, mtoto pia akalala, mtoto alijisikia kitu saa 2. Saa 2 nikimuamsha, hata sikuweza kumpeleka shule.
alikuwa anakupikianga tu ama hiyo ni siku ya kwanza?
Hiyo ndio siku ya kwanza alipika.
Na unashuku hiyo chakula iko sawa?
Na si nashuku ikuwa sawa juu yeye mwenyewe hata niliangalia hakukula.
Ni wewe tu ulikula na mtoto.
Mimi ndio nilikula na mtoto.
Sasa inamaanisha alikudrugs, una feel hivyo.
Yeah, na feel alinidrug.
Mi yenyewe sina maneno mingi sana, lakini naweza taka uambie Wakenya pale nje, kama mtu anaweza kuwa anamjua, upeane jina yake, at least usaidike, si ni kweli?
Yeah. Yeah.
Unaweza sema jina yake, namba yake ya simu na yako ya simu.
Yeah. Anaitwa Isaac Wanjiku. Sana sana anapatikana alikuwa anafanya kazi pale Kabati. Hapo Kabati, hapo hiyo alikuwa anafanya kazi Kabati ya hoteli.
Hoteli unaweza sema jina in case mtu amuone hizo area. Ama ukumbuke.
Sikumbuki jina.
Haya basi, unaweza ambia Wakenya jina yako na namba yako ya simu in case mtu akimuona.
Yeah. Jina langu ni Gladys Nyambura. In case mtu amuone, naweza wapatia namba yangu. Ni 0707 19 22 23.
Yes.
Yeah.
Mi nimeshukuru.
Yeah.
Enyewe tume appreciate juu enyewe tume appreciate umekuja umeshare na sisi story yako.
Yeah.
Na mi naomba hapo nje enyewe mapolisi kama mko hapo nje, mumshikilie huyu msichana, ako na machungu sana juu amechukua loan ajiboost nayo kwa maisha, afanye biashara, but over sudden hana hiyo pesa tena na anafaa alipe loan. Umesema uko very confused today.
Niko very confused juu sahii hata sina any. Sina any, aliniacha bila kitu yoyote. Hakuna venye naweza start tena kazi juu sina hata pesa. Yeah.
Ni hayo tu, nimeshukuru fans. Thank you for watching. Mshare na mcomment na msubscribe. Lakini mapolisi mko hapo nje, mstretch a lot. We need your help sometimes. Yes, thank you.